Pastor, for the good job that you have done to us as a Gen Z. Na najua hii sura umeona sana sana kwa media, kwa maandamano, kwa nini, lakini sikuwahi pata kanisa ambayo naweza amini na niingie ndani na niseme huyu ndio mshirika, huyu ndio pastor wangu ambaye anaweza nionyesha njia. But sasa nimepata. Pastor Ben, I'm ready to worship with you until further notice.
Yes.
Until further notice.
Sasa kesho watoto wetu wote wa Kenya hii watakuwa hapa. Na sasa unajua wewe ndio umesimamia Nyanza.
Mimi ndio nimesimamia Nyanza.
Sasa Nyanza yote, Migori, Homa Bay, kwenda mpaka huko Oyugis iko mikononi mwako. Iko mikononi mwako.
Umenipea. Haki ni God.
Na kesho sasa mbaba wa huyu huyo mbaba alikuwa anasema huyo mbaba, huyo mbaba ni mimi sasa.
Baba,
Na hapa ni nyumbani kwa vijana wetu. Tumewagoja, tumejitayarisha. Si unaona vile tumejitayarisha?
Kabisa.
Tumepanga viti zaidi ya 20,000. Watoto wetu wakuje, wamtukuze Mungu. Tuombe ya kwamba Mungu atawafungulia milango mipya na ya kwamba sasa vijana wetu, nchi yetu itabadilika kwa sababu yao. Kwa hivyo tunaamini maombi tutakayoomba hapa siku ya kesho, ile kusifu tutasifu na tushukuru Mungu, kuna milango atafungulia vijana wetu.
Kabisa. Thank you.
Wale ambao wamesoma makaratasi yao yaanze kukubalika wapate kazi.
Thank you.
Wale ambao wamefungwa hapa Kenya, hata wengine watapokea neema tu, watatoka hapa na neema hata ya kwenda nje.
Already hata mimi nishapata neema. Cause naona njia zimefunguka.
Lakini usituache sana.
Niko na nyinyi.
Ukaange hapa. Alafu tutashukuru Mungu hapa. JCM ni kanisa la watu wote. Si unaona hata wewe vile umetosheka hapa.
Nimesikia poa.
Hapa ni kwa watu wote. Hapa sisi hatunanga hukumu. Hapa hata walevi wako na mahali pao pa kukaa.
Hello.
Hakunanga spika mingi mahali wanaketi. Wanakuja wanasikiza neno, na kwa hivyo kesho hata nyinyi mtapenda.
That's good. Na mimi kitu ningependa pastor sana. Juu sasa sisi tunataka kufiririka hapa firifiri. Mungu asaidie in the next Sunday tukikuja.
Yes.
Hii kanisa iko imefika kwa lami huko.
Hii itaenda, itafika lami, itafika highway na iende juu.
Huko tunataka igonge highway. Na iende juu in Jesus name.
Na iende mpaka juu. Sasa unaona sasa tukikaa na wewe nikuconvince, nione na kutengeneza, nikutengeneze, nikutengeneze, nikutume JCM Kisumu.
Mimi hata siongei nyingi pastor. I don't talk more because I know already nime succeed in life.
Si ni ukweli?
Ni Mungu amenituma kwako na nyota imeng'aa.
Kwa hivyo kesho mlete huyu jamaa wetu na wengine Wajaluo, Waluhya, Wakisii, Wakamba wote wamwagike hapa kesho.
Wakamba, Wakisii, hello. Yeah.
Sisi tutawapokea.
Thank you. God bless you.
Thank you bro. Thank you, thank you, thank you.
God bless you, Pastor. We are together and we will worship together.
Asante bro. Mimi nimeshukuru. Sasa umeona mbaba.
I'm sure baba. Sasa naitwa Ben.
Asanteni.
Bishop Ben.
God bless you.
God bless you.
Brother, umefeel aje kuona Bishop?
Nimefeel poa sana because tayari hata nishaambiwa hapa niko na hata kama ni kazi ilikuwa imekataa, kazi ishapatikana.
Yes.
Kazi is already, I've got the job.
Sasa neema iko.
Neema sasa ndio hiyo ndio inamwagiwa.
Asanteni TikTokers wote.
One word to Bishop, unaweza mwambia Bishop.
Bishop, thank you for the good job. Sisi tunakuombea miaka na mikaka na mikaka na mikaka.
Karibu. Amen.
Wewe uishi mpaka dunia ishe na wewe.
Amen. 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 Sasa tukitoka hapa Sunday ya 26 moja kwa moja mpaka Mama Gift, mpaka Mama Gift Embu.
Sisi mpaka Mama Gift. Hello. Hello.
Na siku hiyo mimi ndio nitaongoza. Mimi nitakuwa huko kwa Mama Gift.
Pastor, mimi niko nyuma ya gari yako mpaka hapo.
Tukitoka hapa, ile kitu yote inaitwa compassion inaanzanga hapa. Umeona hapo juu imeandikwa the home of compassion.
It's true.
Inaanzanga hapa na mtaiona kesho.
Na mimi
Bishop, watu wanauliza kesho wafike saa ngapi?
Unauliza kesho na hao already wamefika.
tuko ndani. Hata tujalala huku, tuko ndani. Usiulize kesho saa ngapi.
Hakuna masaa,
Hatutaki watu wachungulie kwa gate. Kujeni by 7 mkue mko hapa.
watu wamefika already.
Mtu wa mwisho ni 7.
Bishop, niko na swali hapa.
Yes.
Una support ile hospitali, kuna ile hospitali Gen Z wanasema.
Si umekuta ambulance hapa?
Eh.
Hiyo ni ambulance hiyo hospitali.
Haki ya nani?
Hiyo ambulance, unaona hiyo ambulance mmepata hapa?
Hii ndio kanisa tulikuwa tunaongoja Bishop.
Nilinunua hata siku watu wakasema kanisa inanunuaje ambulance? Nilikuwa nanunua ikiwa hiyo hospitali sasa. Na tutaijenga hiyo inaitwa Gen Z Memorial Hospital ya kukumbuka wale wa Gen Z wote ambao walipoteza uhai wao. Hiyo ni hospitali ya kuishi kuwakumbuka, na mimi niko ndani, na mimi ndio nitaanzisha hiyo mradi, nitashikilia hawa watoto wetu mpaka wa realize your dream. Ambulance hata imetoka hapa, imeenda kubeba mama mwingine amepewa mtoto, impeleke mpaka Kiandutu. Hiyo ni ya kusaidia wale hawananga magari.
Mungu asante kwa kutumia pastor.
Kwa hivyo zile magari zote, hata kuna magari nyingi hamjapata hapa, zote tumezitoa nje ndio mkae hapa.
Asante. God.
Hizo zote ni za kusaidia hiyo kazi. Sisi tuko hapo ndani, na tukimaliza hospitali tujenge TVET ili vijana wadogo wasio na mahali pa kusoma na hawana skills wasome. Hata hii unaona hapa, hii ni college ya kanisa. Vijana wetu watakuwa wanasoma pale bure, kuunda simu, Plumbing, najua unaona wengine wanajenga na mawe wamesomea hapo, wale wanafanya welding pale wanasomeanga hapa ndani. Wakimaliza tunawapea mashini, wanaenda wanaanza kabiashara na hapo nje. Kwa hivyo tukimaliza hospitali tutaanza mradi wa vijana wa kutengeneza TVET ya vijana wasome wapate skills, ili tuache tuondokee maisha ya token.
Wow.
Unaona maisha ya token ya kupea vijana 300 200, vijana wajifanyie kazi na mikono yao, watengeneze ajira kwa wengine na wapate riziki yao.
Yeah.
Si hapa ni
Wow.
Bishop,
si hapo ni mnaita Godha Godha Mgodhe.
Hapa nyumbani. Godha Mgodhi. Godha Mgodhi. Top shota.
Godha Mgodhe.
Top shota.
Top shot. Haya, asanteni, God
Kuna swali,
Thank you. Thank you so much.
bless you.
kuna swali.
swali ya mwisho, your message to TikTokers wote.
My message to TikTokers, my message to the Nduthi culture. Nataka niwaambie hivi. This is the best realization of life. Number one, going back to God. That is number one. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Number one. Number two, your unity means a lot. And number three, the compassion that you are now carrying will speak volumes. Compassion has no tribe. Compassion has no race. Compassion is godly. Any place you are touching a soul, that is where God lives. Na hiyo itawapeleka mbali. When doing compassion, hakuna mtu atakupiga tear gas. When doing compassion, hakuna mtu atakupiga risasi. When doing compassion, hakuna mtu atakuuliza umeenda kufanya nini. Stick to the lane of compassion, maintain the unity and respect each other. Na mtaona mahali Mungu atawapeleka.
Thank you.
Thank you and God bless you, Pastor.
Thank you. Thank you.
Thank you so much. Thank you, Pastor.
Asante, asante. Kesho, kesho, kesho.
Kesho, kesho.